Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukianza darasa letu hili la Alqawaid al-Arba, kanuni nne ambazo zitamfanya Muislamu aweze kuijua tauhid na kujua ushirikina na kuzijua shubha za washirikina na namna ya kuzijibu. Kwanza kabisa tutasoma maneno ya baadhi ya wanachuoni ambao wanaizungumzia hii risala Alqawaid al-Arba. Miongoni mwao ni mwanachuoni anaitwa Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah ta'ala, anasema hiya qawaidun muhimma man aqilaha wa fahimaha jayidan fahima dina almushrikin wa fahima dina almuslimin. Hizi ni kanuni muhimu, atakayezielewa vizuri na akazifahamu vizuri, basi atakuwa ameifahamu dini ya washirikina na atakuwa ameifahamu dini ya Waislamu, atakayezielewa hizi kanuni nne. Pia anasema Sheikh Abdullah bun Adiyan bun Ghadiyan anasema Sheikh rahimahullah yukhatibu bihadha alkalam kulla mukallafin fakaannaha risalatun minhu ila jami'i almukallafin, kwamba Sheikh Allah mrehemu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwa risala yake hii anawasemesha watu ambao ni baligh, tushakuwa na akili, shafikia umri wa kulazimisha kufanya mambo ya wajibu na kuacha mambo ya haramu. Fakaannama risalatun minhu ila jamii almukallafin, kana kwamba hii ni risala kutoka kwake, ni ujumbe utokao kwake kuelekea Waislamu wote ambao washafikia kiwango cha kulazimika kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh mwingine hapa ni Sheikh Saleh Al-Fawzan, anasema Sheikh rahimahullah lam yadhkur hadhihi alqawaid min indi, kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab hakuwa ni mwenye kuzitaja hizi kanuni kutoka kwenye kifua chake, yani kwenye nafsi yake, yani kuzitengeneza yeye kama yeye, au min fikrihi, au kwenye fikra zake, kama yafalu dhalika kathirun min almutakhabbitin, kama wanavyofanya hivyo wengi katika watu ambao ni wahovyo, yani watu wanaofanya mambo bila mpangilio, ovyo ovyo, wanafanya mambo ambayo hayana asili wala hayana maegemezi. Wa innama akhadha hadhihi alqawaid min kitabillah, na si vinginevyo hizi kanuni amezichukua kwenye kitabu cha Allah, wa min sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa siratihi, na kutoka katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na historia yake, sira yake. Anasema Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajih, sumiyat bil qawaid al-arba, hizi zimeitwa kuwa ni kanuni nne, zimeitwa hivyo lishtimaliha ala qawaidin arba, kwa kule kukusanya kuenea kwake, kuzienea kwake kanuni nne. Yatamayazu biha almu'minu, kanuni nne ambazo anaweza kupambanua mu'min kupitia kanuni hizo, min alkafir walmushrik, anaweza kumjua nani kafiri nani mshirikina. Min almuwahhid, lakini ni nani ambaye, yani muislamu anaweza kupambanua min alkafir walmushrik min almuwahhid, kumpambanua katika kafiri na mshirikina, na kumpambanua ni nani ambaye anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adillatuha ma'khudhatun min alkitabi was sunnah, na dalili zake zimechukuliwa katika kitabu na sunna. Na akasema Sheikh mwingine Sheikh Saleh Ali Sheikh, Hiya qawaidun adhimatun ta'simu man hafidhaha wa alima ma'naha. Hizi ni kanuni tukufu kubwa zinamlinda atakayezihifadhi na akafahamu maana yake. An yakuna indahu taraddudun fi mas'alati al-hukmi ala ahli al-ishrak, zinamkinga mtu huyu kwa kutokuwa na wasiwasi au kusita katika jambo zima la kumhukumu yule ambaye ni mshirikina. Wa ala ujubi ikhlasi ad-din lillah, na kuwa ni lazima watu waitakase dini kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Wa kaifa yakunu dhalika, lakini pia mtu atajua ni vipi jambo hilo linaweza kuwa. Baada ya utangulizi, tunaingia moja kwa moja kwenye kitabu chetu Al-Qawaid al-Arba'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Sheikh rahimahullah ta'ala: As'alu Allah al-Karim Rabb al-Arsh al-Azim, ninamuomba Allah mkarimu Mola mlezi wa arshi tukufu, ayatawallaka fi dunya wal akhirah, akusimamie wewe na akupende na akunusuru katika dunia na akhirah. Ayatawallaka, akupende kwa kukunusuru na kukusimamia mambo yako fi dunia wal akhirah. Kwa hiyo ameanza Sheikh rahimahullah ta'ala risala yake kwa kumwombea dua mwanafunzi anayesoma hichi kitabu. Kwa hii ni dua anaiomba, anamwombea mwanafunzi anayesoma kitabu hichi kwamba Allah amtawale kwa mapenzi na kumnusuru katika hii dunia na akhira. Wa yaj'alaka mubarakan aina ma kunta, na Allah akujalie wewe uwe ni mwenye baraka popote uwapo. Yani sehemu yoyote unayoenda wewe unaacha athari nzuri, unaacha athari nzuri, unakuwa una manufaa katika ile sehemu unayofika. Sehemu yoyote ile unaacha manufaa. Hizo ni baraka. Ayajalaka mubarakan aina ma kunta. Na miongoni mwa baraka ni mtu kufanya dawa katika maeneo anakuwa anafika anafanya dawa, alingania watu. Ina maana zile ni baraka zinazotokana na huyo mtu, yani zile kheri. Sawa. Ayajalaka mubarakan aina ma kunta wa ayajalaka mimman idha utiya shakara, na kujalia wewe uwe ni miongoni mwa wale ambao wakipewa wanashukuru, wakipewa wanashukuru. Na shukurani inakusanya mambo matatu, yani ashukur yatadhammanu thalathata umur. Shukurani inakusanya mambo matatu. Shukurani ya kwanza ni shukurani ya moyo, al-iqraru fil qalb, ni mtu kukiri katika moyo wake kwamba hii ni neema ya Allah kwangu, hiyo ni shukurani. Shukurani ya pili ni bilisani, kuisema ile neema kwa maneno. Ni shukrani ya pili, kama ilivyokuja fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, manake unaisema ile neno, ile neema ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Na kama ilivyokuja kwenye dua ambazo zimethibiti katika sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu anasema katika adhkari za asubuhi au jioni, unasema abuu laka bi ni'matika alayya, abuu laka bi ni'matika alayya wa abuu bi dhanbi. Manake wewe unakiri abuu lak, yani ninakiri kwako wewe kwa zile neema ambazo umenineemesha. Yani unakiri kwa nafsi yako. Na aina ya tatu ya shukrani ni kufanyia kazi zile neema, ukazifanyia kazi katika yale ambayo yanampendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anayapenda na kuyaridhia. Hiyo inakuwa ni shukrani, kama vile kufanyia kazi elimu, kwa sababu elimu ni neema Hakuna kinachoifikia neema hii ya ilmu. Kisha akasema wa idha btuliya sabara, akujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao wakipata mitihani wanafanya subira. Na subira huwa habsu nafsi amma takrahu, habsu nafsi amma takrah, ni kuizuia nafsi kuyafanya yale ambayo inachukia nafsi kuyafanya. Na hii inakuwa katika pande tatu. Sawa. Upande wa kwanza ni habsu nafsi ani tasakhut, habsu an-nafsi ani tasakhut ni kuizuia nafsi kuto kuchukia, kuizuia nafsi kuto chukia, ani tasakhut wal jaza, ni kuizuia nafsi isichukie ile kadari ambayo Allah ameikadiria, lakini isikate tamaa, isikate tamaa ikakosa mwelekeo. Sasa yani mtu anapoteza mwelekeo kiasi cha kwamba sasa hawezi hata kufanya mambo ya msingi kwa sababu ya msiba uliompata. Msiba unamnyima nguvu ya kuendelea kufanya mambo yake ya muhimu. Hiyo inaitwa jaza. Kwa hiyo huko ni kukosa subira. Lakini pia inaingia habsul lisani anishakwa, kuuzuia ulimi usifanyeje, usishtaki kwa kulaumu kwamba hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa. Na tatu ni habsul jawarih ani tashwish, ni kuvizuia viungo vyako visifanye tashwish, yani ima kwa kujipiga, kama Mtume alivyosema, laisa minna man shaqqa aljuyub wa latama alkhudud wa daa bida'wa aljahiliya. Huyo mtu ni mtu ambaye viungo vyake vinamshawishi, vinafanya tashwishi, kama vile kujipiga, chana nguo. Kuna baadhi ya watu huwa wakiudhika tu, wakipata mitihani basi wanaharibu haribu kila kitu. Mtu akishakasirika, na hii tabia anakuwa nazo watu wa nje nje huko, akishakasirika basi humo ndani kutavurugwa vurugwa, eti amefanyaje? Amekasirika. Lakini hizi tabia pia wanazo watoto nani, wanawake sana wanazo hizi. Kwa hiyo haitakiwi kufanya hivyo Muislamu. Tulia tu, tulia, uvumilie, uvumilie. Mwingine atakula hataki kula, hataki kwenda kufanya kazi. Nenda kafanye kazi. Usipofanya hivyo ni dalili kwamba wewe umekosa nini? Umekosa subira. Si ndio jamani? Umekosa subira. Inatakiwa uvumilie yale maumivu, mambo yaendelee kama kawaida. Ndio maana yake wa idha btulia sabara wa idha adhnaba astaghfara. Na atakapofanya dhambi basi anaomba msamaha. Sheikh anaomba Allah akujalie uwe hivyo. Ukifanya dhambi tuombe msamaha. Fa inna haula'i thalatha unwanu saada, hakika haya matatu ndiyo anwani ya maisha mazuri ya utukufu ambayo yanamnufaisha mtu katika dunia yake na akhira. Mtu akiwa katika hali hii, basi huyu anakuwa ni mtu anaishi maisha mazuri ya utukufu. Ukitaka uishi maisha mazuri ya utukufu, basi jipambe kwa hizi sifa. Jipambe kwa hizi sifa. Ukipata neema mshukuru Allah. Ukiwa na mtihani fanya subira. Ukifanya madhambi ufanyeje? Utubie. Kisha baada ya hapo anasema i'lam arshadaka Allah li ta'atihi, tambua Allah akuongoze uweze kumtii. Pia bado anakuombea dua. Hii ni ishara kwamba namna ambavyo wanachuoni walivyokuwa wakiwafundisha wanafunzi, namna ambavyo walikuwa wakiwahurumia, wakiwatakia kheri, wanakuwa ni wengi wa kuwaombea dua wanafunzi wao. I'lam, tambua, arshadaka Allah li ta'atihi, Allah akuongoze katika kumtii. Anna alhanifiyata millata Ibrahim, tambua kwamba hanifia ni mila ya nani? Ya Ibrahim. Kisha baada ya hapo akaelezea nini maana ya hanifia. Akasema hanifia maana yake an ta'budu Allah wahda, umwabudu Allah Peke yake. Mukhlisan lahu ddin, hali ya kumtakasia yeye dini. Wabidhalika, na kwa hilo, amara Allahu jamia nnas, Allah amewaamrisha watu wote walifanya hilo. Yani Allah amewaamrisha watu wote wamtakasie yeye dini. Wa khalaqahum laha, bali amewaumba kwa lengo hilo, lengo la kumtakasia yeye dini. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa lengo la wao waniabudu. Na maana ya neno liya'budun maana yake liyuwahidun, liyuwahidun, yani ili wanipokeshe, wanipwekeshe. Kwa hilo ndio lengo la kuumbwa mwanadamu. Fa idha arafta anna Allah khalaqaka liibadati, kama sasa fa idha arafta, utakapojua kwamba Allah amekuumba wewe kwa lengo la kumwabudia, yani umpwekeshe, fa'lam, basi tambua pia, anna al-ibadata la tusamma ibada illa ma'a tauhid, ibada haiitwi wala haizingatiwi kuwa ni ibada isipokuwa itapokuwa pamoja na tauhidi, isipokuwa itapokuwa pamoja na nini? Na tauhidi. Kama anna salata, kama ilivyokuwa swala, la tusamma salatan illa ma'a tahara, kama ilivyokuwa swala haizingatiwi kuwa ni swala mpaka mtu anayeswali awe na tahara, awe na nini? Na tahara. Kwa hiyo hapo alikuwa anafafanua kwamba ibada ili izingatiwe kuwa ni ibada lazima iwe na nini? Na tauhid. Lazima uwe umemkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, likiwa hili ni sharti la ibada hii kuzingatiwa. Lakini kama kutakuwa kuna ndani yake ushirikina, hiyo siyo ibada. Kama ilivyokuwa swala haizingatiwi kama mtu ataiswali bila udhu. Kisha akasema fa idha dakhala shirku fil ibadati fasadat, ushirikina ukiingia katika ibada basi ile ibada inaharibika. Kalhadathi idha dakhala fi tahara, ni kama vile kitenguzi kitakapoingia kwenye tahara, kitenguzi cha udhu kikiingia kwenye tahara, basi ile tahara inatenguka. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, haikuwa ni haki ya washirikina wala hata haiendani nao wao kuimarisha misikiti ya Allah, kuimarisha misikiti kwa kufanya ibada kama vile kuswali na kusoma ndani yake, huko ndio kuimarisha misikiti. Hii si haki ya washirikina, wala hawaendani na hilo kuimarisha misikiti. Shahidina ala anfusihim bilkufr, katika hali ambayo wao wenyewe wanashuhudia katika nafsi zao kwamba wao ni makafiri, hawana imani, hawamwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali hiyo hawawezi kuwa wao ni waimarishaji wa misikiti, kwa sababu wamekosa sharti la nini? La imani. Wao ni washirikina. Ulaika habitat a'maluhum, hao ndio wale ambao matendo yao yameporomoka yote, yameharibika. Wa fi nnari hum khalidun, na motoni watakaa milele. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na ushirikina. Anasema Sheikh Allah mrehemu, fa idha arafta anna ash-shirka idha khalata al-ibadata afsadaha wa ahbata al-amal, ikiwa utajua kwamba ushirikina ukichanganyika na ibada unaiharibu, wa ahbata al-amal, na inayaporomosha matendo, swala sahibuhu min al-khali wa swala sahibuhu min al-khalidina fi an-nar, na anakuwa mwenye kufanya huu ushirikina ni katika wanaokaa motoni milele.
Arafta, ukishajua hilo basi, arafta anna ahamma ma alaika, basi utakuwa umejua kwamba katika jambo ambalo ni muhimu sana ambalo liko juu yako, maarifatu dhalik, ni kuujua huo ushirikina na ni kuijua hiyo tauhid. La'alla Allah an yukhallisaka min hadhihi ashabaka, huenda Allah akakusalimisha na akakukomboa kutoka katika huo mtego. Wa hiya shirku billah, nao ni mtego wa shirki. Katika maelezo hapo ambayo yanaonyesha tofauti kati ya ibada ambayo imeingiwa na hadath, yani imeingiwa na hadath ya kama vile swala kuingiwa na kitenguzi cha udhu, na ibada ambayo imeingiwa na shirki. Ibada ambayo imeingiwa na nini? Na shirki. Katika maelezo, ibada ya swala ikiwa mtu udhu wake umetenguka, basi inayoharibika pale ni nini? Ni ile swala peke yake. Yani mfano mtu ameswali swala ya dhuhuri akiwa na udhu, akaswali swala ya alasiri akiwa hana udhu, ni swala gani inaharibika hapa? Naam, swala ya alasiri. Lakini swala ya dhuhuri itakuwa sawa, si ndivyo? Tayib. Tofauti kabisa na upande wa ushirikina. Ikiwa mtu atakuwa ni muwahid, yani anampwekesha Allah katika ibada zake miaka 90 anafanya hivyo. Miaka mingapi? 90. Ibada zote ni kwa ajili ya Allah alizozifanya. Akaja akafanya ushirikina. Akafanya ushirikina, akaenda kumwomba asiyekuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika jambo ambalo haliwezi isipokuwa yeye peke yake Allah. Akaenda kuomba kaburini, makaburi au mizimu, mtu akafanya huo ushirikina katika ibada ya dua, akafanya ushirikina. Je, kinachofisidika hapo ni nini? Ni ile ibada ya dua au matendo yote aliyoyafanya miaka 90 yanaharibika? Yote aliyofanya miaka 90. Tayib. Hili ni jambo dogo, jambo kubwa sana. Waliyadhu billah. Allah tukinge na ushirikina. Ni mbaya sana. Ushirikina ni mbaya sana. Na ndio maana Sheikh akasema hapa, fa idha arafta, ikiwa utajua, anna shirka idha khalata al-ibada afsadaha, kwamba ushirikina ukichanganyika na ibada fulani unaiharibu ile ibada, wa ahbata al-amal, na ule ushirikina unaporomosha matendo yote ambayo mtu ameyafanya yote. Wasara sahibuhu min al-khalidina fi an-nar, na anakuwa mwenye ushirikina huo ni katika watakaokaa milele motoni, milele. Kwa jambo la shirki ni kubwa sana sana, inatakiwa tutahadharishe sana watu wanaofanya ushirikina, kwa sababu mtu anapoteza umri akiona kwamba ni Muislamu, kumbe ni nani? Basi si Muislamu. Kwa ushirikina mmoja tu aliofanya hana Uislamu, anakuwa ni mshirikina. Waambieni wale watu wa mipira wale ambao wanaenda kwenye kwa waganga, waambieni usifanye hayo mambo, sawa? Ehe. Na wewe mwenyewe achana na mambo haya ya mipira ya kushabikia watu kama hao ambao wanafanya ushirikina, wanaharibu matendo yao yote, yanaharibika kwa ushirikina mmoja. Akitubia maana yake anaanza ukurasa mpya. Tunaelewana vizuri? Anaanza ukurasa mpya. Ushirikina unaporomosha matendo yote, yanaharibika. Tayib. Anasema wadhālika bimaarifati arba'i qawaida dhakaraha Allah ta'ala fi kitabi. Na hilo jambo linapatikana kwa mtu kujua kanuni nne Ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika kitabu chake. Amezitaja katika kitabu chake. Alqaidatu alula, kanuni ya kwanza, an ta'lama anna al-kuffara alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ujue kwamba wale makafiri ambao Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwapiga vita, muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliqu ar-raziq, hawa wanakiri kwamba Allah mtukufu yeye ndiyo muumbaji na yeye ndiyo mwenye kutoa riziki. Wanakiri wale washirikina wa zamani ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita, akina Abu Jahal, wanakiri kabisa kwamba Allah ndiyo nani? Ndiyo muumbaji na yeye ndiyo anayetoa riziki. Almuhyi almumitu, tena ni yule ndio ambaye anahuisha na ndiye ambaye anafisha. Almudabbiru jamia al-umur, na ndiyo mwenye kuendesha mambo yote. Walam yudkhilhum dhalika fil islam, lakini imani yao hiyo ya kuamini tauhid rububiyya haijawaingiza kwenye Uislamu. Walikuwa ni Waislamu kwa imani hiyo? La, walibaki kuwa ni washirikina makafiri. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah mtukufu aliposema, qul man yarzuqukum minas samai wal ardh amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhriju al-hayya minal mayyit wa yukhriju al-mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah qul faqul afala tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake awaambie washirikina, ahojiane nao jambo ambalo litakuwa ni hoja kwao itakao wasukuma kwenda kumwabudia Allah peke yake. Yani tauhidur rububiyya ni hoja kwa mtu anayeiamini ya kumfanya aingie katika tauhid al-uluhiyya. Ukishaamini kwamba Allah ndiyo mfanyaji wa kila kitu, basi hiyo imani yako inatakiwa ikupelekee wewe kumwelekezea ibada yeye peke yake, kwa sababu hana mshirika katika hayo. Kwa hiyo kama hana mshirika katika uendeshaji wa ibada wa mambo, pia hatakiwi kuwa na mshirika katika kuelekezewa nini? Ibada. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo Allah akasema kul man yarzuqukum minas samai wal ardh, waulizeni hao washirikina ambao wanaelekeza ibada sehemu zingine, waulizeni kwamba ni nani anayekupeni riziki minas samai wal ardh, kutoka mbinguni na ardhini. Nani? Yani toka mbinguni kwa kuteremka mvua, na ardhini kuota mimea na riziki zinginezo. Amma yamliku as-sam'a wal absar, ni nani anayemiliki aliyekuumbieni masikio na macho na yeye ndiye anayevimiliki hivyo? Na akawa ametaja vitu viwili hivi kuonesha umuhimu wake na faida yake kubwa ambayo inapatikana kupitia masikio na macho. Kuna faida kubwa sana kwa mtu mwenye neema hizi. Ni nani anamiliki hivyo? Ni nani anayemiliki masikio na macho? Ni nani? Waman yukhriju alhayya min almayit, ni nani anatoa kilichokuwa hai kutoka kwenye kilichokuwa maiti? Wa yukhriju almayyita min alhayy, na anamtoa maiti kutoka kwa aliyekuwa hai. Anakitoa kilichokufa katika kilichokuwa hai. Yani mfano aliposema yukhriju alhayya min almayyit, anatoa kilichokuwa hai kutoka kwenye maiti, ni kama vile mimea. Kama vile mimea. Mmea ni kiumbe hai au sio kiumbe hai? Ni kiumbe hai, si ndivyo? Ile mbegu yake. Nyinyi huko mnalima nini sana? Mnalima nini sana huko? Zabibu. Taibu. Mmea wa zabibu ni kiumbe hai, si ndivyo? Zabibu sina mbegu.
Ile mbegu yake ni kiumbe hai? Mbegu ya zabibu ni kiumbe hai? Si kiumbe hai, si ndivyo? Si kiumbe hai. Kwa hiyo mbegu ya zabibu ni kitu kilichokufa, sawa? Lakini hichi kitu kilichokufa kinakuja kutoa kitu hai ambao ni mmea wake. Hiyo ndio Allah anatoa kilichokuwa hai kutoa kilichofanyaje? Kilichokufa. Lakini pia uangalie ndege. Ndege ni kiumbe hai au sio kiumbe hai? Kiumbe hai, si ndivyo? Yai ni kiumbe hai au sio kiumbe hai? Sio kiumbe hai, sio? Allah anamtoa ndege kwenye nini? Kwenye yai. Yaani yai sio kiumbe hai, lakini kimetoa kitu hai. Yukhrijul hayya min almayyit. Sawa? Lakini pia ukitazama wewe mwenyewe mwanadamu, asili yako ni nini? Nutfa, si ndio? Tone la nini? La maji. Tone la maji. Kinakuwa ni kiumbe hai. Imekuja katika hadithi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi almalak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat ila akhir alhadith, ila akhir alhadith. Kwa hiyo ukiangalia hapo, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Kwa hiyo nutfa ni tone la maji, ni kitu hai. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik. Alaqa ni pande la damu, ni kitu hai. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, ni pande la nyama, ni kitu hai. Pande la nyama ni kitu hai? Basi sio hai. Na ushahidi kwamba sio hai ni baadaye alisema thumma yursalu ilayhi almalak fayanfukhu fihi ar-ruh, kisha anatuma malaika anapulizia roho, hapo ndio kinakuwa hai, sio? Asili yake ni nini? Sio hai. Allah anasema kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Yani asili yenu nyie ni wafu. Asili ya mwanadamu ni mfu, hakuwa hai. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Tayeb, turejee yukhrijul hayya min al-mayt, tumeona mifano yake. Ni kama vile mmea kutoka kwenye mbegu, ni kama vile ndege kutoka kwenye yai. Sawa. Lakini pia mfano mwingine wa kutoa hai, kutoa kitu ambacho kitu hai kutoka kwenye kilichokufa ni kumtoa kafiri kutoka kwa nani? Ni kumtoa Muislamu kutoka kwenye kizazi cha nani? Yaani Muislamu, mtu anaweza kuwa Muislamu lakini wazazi wake wakawa makafiri. Si inawezekana? Muislamu ni hai au ni mfu? Kafiri na Muislamu nani yuko hai? Muislamu yuko hai, si ndio? Kafiri sana kitu kilichokufa, si ndio? Mkafiri ni sawa na maiti, kwa sababu hana faida. Maiti ana faida? Maiti ana faida? Ndio, kama ni sawa na kafiri ni sawa na maiti. Kwa hiyo inawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtoa mu'min kutoka kwa nani? Kwa kafiri.
Na mfano wa wazi ni nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametolewa kwa nani? Kwa wazazi wake ambao walikuwa ni washirikina. Lakini mfano mwingine Ibrahim alayhi salam, si ndio? Baba zake na mama zake alikuwa ni kina nani? Washirikina, si ndivyo? Katika mifano ya yukhrijul hayya min almayyit. Kisha akasema wa yukhrijul mayyita min alhayy, yani geuza sasa hapo, wa yukhrijul mayyita min alhayy. Hii mifano tulioitaja, geuza. Geuza. Umesema mbegu ya zabibu inatoa kiumbe hai ambao nini? Ni mmea. Ule mmea nao unatoa nini? Si kitu hai kinatoa nini? Kitu kilichokufa ambacho nini? Ni hizo mbegu zenyewe zinapatikana hapo na hilo tunda lake, si ndio? Hivyo hivyo njoo kwenye kuku anatoa nini? Yai. Ndio hivyo hivyo. Pia njoo kwenye mu'min anaweza kazaa kafiri, sio? Pia hiyo ipo. Wazazi wa Islam lakini wanazaa mtoto anakuwa na kafiri. Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Sawa? Hiyo ni kazi ya nani? Ya Allah. Wa man yudabbiru al-amra. Lakini mifano ya kumtoa kafiri kwa mu'min ni nini? Kama mfano upi? Mwangalieni Nabiullah Nuh alayhi salam. Alikuwa na mtoto kafiri, si ndio? Nuh ni nabii lakini amezaa mtoto, mtoto kawa nani? Kafiri. Yukhrijul hayya yukhrijul mayyita min al-hayy. Kisha akasema wa man yudabbiru al-amra, na ni nani anaendesha mambo? Nani anaendesha mambo? Waulize hayo maswali. Kisha wauliza hivyo, fasayaquluna Allah, watakwambia ni Allah. Faqul, basi waambie, afala tattaqun, kwa nini msimche sasa Allah mkamwogopa mkampwekesha? Kama mnaamini hayo, kwa nini msimpwekeshe, msimwogope Allah mkampwekesha? Kwa hiyo ikawa ni hoja na ni majibu kwa washirikina ambao wanaamini kwamba Allah ndio mfanyaji wa kila kitu, lakini wakati huo huo wanaelekeza ibada kwa nani? Kwa asiye. Hoja yao, majibu yao ni aya hii. Sawa? Majibu yao ni nini? Ni aya hii. Ndio unatakiwa wajibu hivyo. Kanuni ya pili, annahum yaqulun. Sikia shubuha yao sasa. Hii ni shubuha nyingine. Hawa washirikina wanasema ma da'awnahum, hatukuwa sisi ni wenye kuwaomba hao tunaowaomba katika watu waliokufa makaburini au malaika. Watawajjahna ilayhim, na wala hatukuwa ni wenye kuelekea wao, illa litalabi alqurbati washafaa, isipokuwa kwa lengo la kutaka kupata ukaribu na uombezi. Uombezi yani wakatuombee kwa Allah atusamehe sisi madhambi yetu tuingie peponi. Lengo letu lilikuwa ni hilo la kuwaomba wao. Wanasema nuridu min Allahi, sisi tunataka kwa Allah, la minhum, sio kwa wao. Yani ina maana wao ni njia, wao ni nini? Ni njia, ni kama daraja la kuwafikisha kwenye kwa nani? Kwa Allah. Kwa hiyo wao wanataka kwa Allah, sio kwa hawa. Hawa sisi tunawafanya kama vile njia tu, usata. Lakin bishafaatihim wataqarrub ilayhim, lakini sisi kwa hawa watu tunawatumia kama vile kuwafanya kupata uombezi wao na kujikurubisha kwao, taqarrub ilayhim. Tayib, fadalilu alqurba, na dalili ya huu karibu ambao wao wanaodai kwamba wanaotaka, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah mtukufu aliposema, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale waliojifanyia kinyume na Allah wapenzi, yani wakajikurubisha kwao, Kwa kuwafanyia mambo ambayo yanawakurubisha nao ili wawapende. Wanadai, wanasema ma naabuduhum, eti sisi hatuwaabudu. Wanafanya vitu vya kujikurubisha kwao ili wawapende, sawa, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu wanasema sisi hatuwaabudu hawa illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, lengo letu kwa haya tunayowafanyia ili wao watukurubishe kwa Allah tuwe karibu. Illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, haikuwa lengo letu ni kuabudia isipokuwa watukurubishe kwa Allah tuwe karibu naye, watukaribishe kwa Allah tuwe karibu naye, kwamba sisi ndio lengo letu. Inna Allah anasema inna Allaha la yahdi, inna Allaha yahkumu bainahum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu baina yao. Baina ya nani? Baina ya waumini na washirikina. Yani waumini wanaoamini kwamba ule ni ushirikina na washirikina wanaona kwamba ile ni ibada. Kwa hiyo hao wametofautiana. Allah anasema inna Allaha yahkumu bainahum, hakika Allah atahukumu baina yao, fima hum fihi yakhtalifun, katika yale ambayo wao wanatofautiana, yani waumini na nani? Na washirikina. Inna Allaha, hakika Allah, la yahdi man huwa kadhibun kaffar, Allah hamuongozi yule ambaye ni muongo tena ni kafiri. Anaingia nani hapa kati ya mu'min na mushrik? Mushrik. Allah hawezi kumuongoza huyo. Kwa hiyo ikafahamika kwamba kwenda kuomba watu makaburini eti watu wakatuombee, wanafanya sana haya mambo wa masufi. Masufi si wanayafanya eh? Tena wanayatangaza. Mimi huwa ninashangaa sana, hivi hizi aya hawazioni? Hivi hizi aya hawazioni kweli? Au wao wanazielewa vipi? Sababu hizi aya ziko wazi jamani, lakini unakuta wao wanafanya wazi pia. Mnamjua shehe aliyekuwa shehe wa mkoa na siasa hiyo wamemtoa, sijui kafanyaje fanyaje, wamemtoa, anaitwa Shehe Walidi, si ndivyo? Huyu Shehe Walidi huyu alishawahi kuambia watu kwamba sijui kafanani, kwa hiyo waende wakamuombe, afu yeye awaombee. Mlisikia hiyo? Anasema wazi, na yeye anajua kama kuna watu wanapinga hilo. Alizungumza maneno yanayoashiria hivyo kwamba kuna watu wanapinga kwamba tutaenda kuwaomba watuombee. Mtu kafa huyo. Hivi tunaelewana vizuri? Eti tunaenda kuwaomba watuombee. Ish hadha yani. Na Allah anasema in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Allah kaita ni ushirikina. Ameita ni nini? Ushirikina. Ikiwa mtawaomba basi hawasikii maombi yenu. Hao mnaenda kuwaomba makaburini hawasikii maombi yenu, na kama watayasikia basi hawezi kuyajibu, si ndivyo? Lakini siku ya kiyama watakuja kuyapinga hayo, hizo ibada, huo ushirikina wenu. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbiuka mithlu khabir, hakuna atakayekupa habari za ukweli zaidi kama khabir. Khabir ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anajua mambo yote, kila kitu anakijua mwanzo na mwisho. Sasa kama wewe humuelewi Allah, utakuja kumuelewa nani? Unaenda kuabudu watu makaburini, eti twende tukamuombe atuombee. Yaani hizi aya unakuwa unazielewa, yaani wanaziweka wapi? Alafu wanawaita mashehe wamesoma sana. Katika watu ambao nimeona wanasifiwa sana kwa elimu ni Walidi, si ndio? Wanamsifu. Sasa hii Walidi hizi aya anazitafsiri vipi?
La hawla wala quwwata illa billah. Hili ni kiza cha upotofu. Na ndio hapo utaelewa maana ya aya Allah aliposema falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipokuwa wameacha njia sawa ambayo wamejua kwamba ni njia sawa, kaacha, Allah akazipindisha nyoyo zao. Kwa hiyo hawezi kuamini, hawezi kuamini. Unamfunulia kila kitu wapi? Allah uongoze hawa watu, hawa Sheikh Walidi na wenzake masufi, Allah uongoze waifuate njia iliyonyooka. Kwa sababu watu wanahitaji sana kuhurumiwa sana, sawa, wanahitaji kuhurumiwa sana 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 kwa haya wanayoyafanya. Na haya maneno, unajua hao mashehe zao ndio wanayafanya. Hawa mamumina hawa wanaofuatafuata hajui. Siku moja nimezungumza maneno kama haya kwenye msikiti mmoja huko Dar es Salaam huko. Mmoja katika waumini akanifuata, akaniambia, hivi shehe, kweli haya maneno anayosema kwamba amesema Sheikh Walidi ni kweli? Nikamwambia ni kweli, yapo kwenye YouTube, nenda YouTube katazama. Basi kamuonesha, akayaona, akashangaa sana. Kweli Sheikh Walidi anasema haya maneno? Haamini. Ni maawamu tu, si ndivyo eh? Si watu wanatamayuzi sana ya dini kujua hivi na hivi, lakini tu hili jambo yeye mwenyewe anaona nini? Ushirikina. Yeye mwenyewe anaona hivyo yani, kwa sababu mwanadamu asili yake anampokesha nani? Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa katika asili ya Uislamu wa tauhidi, wa kumpokesha Allah peke yake, kumwelekezea yeye ibada peke yake. Mtu anazaliwa hapo hivyo, moyo wake unakuwa hivyo katika asili, isipokuwa atakapokuja wengine wakambadilisha, yani wakampa ya mafundisho ya ushirikina, ndio mtu anabadilika. Lakini kama hajayapata hayo, anabakia katika asili, kama Mtume anaposema fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Hao wazazi ndio wanaobadilisha watu, kuwatoa katika asili. Ndio sio mtu akishazaliwa basi unataka ukambatize, si ndio? Sisi mtu akizaliwa tunamsalimisha? Eh? Ha, unamsalimisha nini sasa? Unamtosha sasa, unaambia atoe shahada. Wewe ulipozaliwa ulitoa shahada ili uwe Muislamu? Hamna. Hamna. Mtu anazaliwa akiwa ni muwahhid, ana imani yake ya asili ya kumwamini nani? Allah peke yake. Kwa hiyo wanakuja watu wanambadilisha mtu, kama wazazi wanakutoa kwenye Uislamu wanakuingiza kwenye imani zao za Kiyahudi, ima Kikristo au imani za Kimajusi za kuamini vitu vingine kama moto na giza au kitu gani. Kwa hiyo Muislamu anapokuwa hajachanganywa na fikra hizi za upotofu, huwa anabaki katika asili. Kuja kumwambia maneno kama haya anashangaa, kama alivyoshangaa huyu bwana. Hivyo hawa watu wanatakiwa wawaidhiwe bilhikma wal mau'izati alhasana, kwa hao ambao hawajui, hao ambao wanajua wana hoja, wajadiluhum billati hiya ahsan, wajadiluhum billati hiya ahsan. Hawa wanatakiwa wafanyie mijadala, sawa? Aiywa. Kwa hiyo almuhim, inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar, kadhibun kaffar. Allah kawaita kina nani? Waongo, ima wawe ni waongo au wawe ni makafiri. Kisha akasema wadalilu shafaa, na dalili ya shafaa qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah mtukufu aliposema wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum, wanayaabudia kinyume na Allah yale ambayo hayawadhuru, wala yanfauhum, wala hayawanufaishi. Wayaquluna haulai shufaauna inda Allah, maneno yao ni hayo, wanasema hawa ni waombezi wetu sisi kwa Allah. Maneno ya uongo hayo, ya uzushi. Haulai shufaauna inda Allah, haya maneno yao wao wameyatunga, wametoa wapi? Kwamba wale ni waombezi wao kwa Allah, wametoa wapi?
Yaani wametoa wapi hilo jambo? Allah anawajibu hoja yao, anawajibu, anasemaje? Qul atunabbi'una Allaha bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Sema, wajibu hoja yao hiyo. Hivi nyinyi mnataka kumkhabarisha Allah, kumpa Allah habari ambazo yeye hazijui. Bima la ya'lamu, mumpe Allah habari ambazo yeye hazijui. Fi samawati wala fil ard, mbinguni au ardhini. Ya maana nyinyi mnajua zaidi kuliko Allah, si ndivyo eh? A antum a'lamu amillah, hivi nyinyi ndio wajuzi zaidi kuliko Allah au Allah ndio mjuzi zaidi? Allah ameshawaambia kwamba msifanye, huo ni ushirikina, si ndio? Nyinyi mnasema sisi hatufanye ushirikina, sisi tunawaabudu ili watuombee kwako. Hivi hii hoja ina akili kweli? Haina akili, kwa sababu wewe unapingana na nani? Unapingana na nani? Na Allah. Sasa wewe unajua zaidi au Allah ndo anayejua zaidi? Allah anasema subhanahu wa ta'ala, utakasifu ni wa kwake kwa yote yale ambayo watu wanamchafua na kumdogesha. Amma yushrikun, kwa yale wanaomshirikisha. Na hapa ndipo utakapojua ubaya wa ushirikina na kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hausamei ushirikina, sababu unamkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hii ni kama vile kusema Allah hajui. Allah afanyeje? Hajui. Na maana yeye anasema hivi na wewe unasema hivi, ni hivi ni hivi. Hii ni akili kweli? Hii sio akili. Hii sio akili, isipokuwa ni matope ambayo yana matope, yani ni matope ambayo ndani yake kuna matope. Sawa, yani ndani ya matope kuna matope, hakuna kingine. Nasallallahu salamata wal afia. Anasema washafaatu shafaata, uombezi upo katika aina mbili. Shafaatun manfiya, kuna uombezi wa kukataliwa ambao utakataliwa, Allah hautaki huo. Wa shafaatun muthbata, na uombezi ambao unakubaliwa. Fashafaatu almanfiya, ama uombezi wenye kukataliwa, ma kanat tutlabu min ghairi llah, ni ule uombezi unaoombwa kwa asiyekuwa Allah, fima la yaqdiru alayhi illa Allah, kwa yale ambayo hayawezi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kwenda kuwaomba watu waliokufa, hao sasa wanakusaidia nini? Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu mimma razaqnakum, toeni tuliokuruzukuni, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi, kabla haijakuijieni siku ambayo hakuna biashara katika siku hiyo. Ina maana hamtokuwa na ya kutoa katika nini? Katika mali. Sasa hivi si mpo duniani, mpo hai, mnafanya biashara, mnapata riziki, toeni wakati huo, kabla haijaja siku ambayo hakutokuwa na biashara sasa ambazo zitakuzalisheni mali za kutoa. Wala khulla, wala hakutokuwa na urafiki utakao wanufaisha huko siku ya Kiyama. Sasa hivi si mnakuwa mnanufaishana kwa sababu mna urafiki. Rafiki yako anaenda kukunufaisha, anakuombea jambo fulani unalipata kwa sababu ni rafiki yako, si ndivyo eh? Siku ya Kiyama hakuna urafiki huo. Hapo anasema al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adaw illa al-muttaqin, illa al-muttaqin. Al-akhilla ni watu walikuwa wanapendana duniani hapa. Siku ya Kiyama watakuwa ni maadui baadhi yao kwa baadhi, wanachukiana, kama ile aya inavyosema, likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni, kila mtu katika hao, katika wanadamu na majini atakuwa na jambo lake linamshughulisha yeye, hana habari na mtu, hana habari na mtu.
Hana habari na mtu. Kwa hiyo watu watachukiana, labda waumini wacha Mungu, ucha Mungu wao, urafiki wao utaendelea kuwanufaisha mpaka wapi? Hadi akhera, kama Allah alivyosema hivyo. Wala shafaa, wala hakutokuwa na uombezi. Na hapa ndio uombezi huu unakataliwa. Walkafiruna humu dhalimun, na makafiri wao ndio madhalim, kwa sababu umekosa imani, umekosa imani. Washafaatu almuthbata, na shafaa ambayo inakubalika, hiya allati tutlabu min Allah, ni ile inayoombwa kutoka kwa Allah, fima la yaqdiru alayhi illa Allah, katika yale ambayo hayakadiri, hayawezi isipokuwa Allah. Washafi'u mukramun bishafa'a, na muombezi, yani mwenye kuomba ni yule aliyekirimiwa kuomba, yani yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchagua kwamba wewe utafanya uombezi. Walmashfu'u lahu, ama yule anayeombewa, man radhiya Allahu amalahu, ni yule ambaye Allah ameridhika na matendo yake, baada al-idhni, baada ya kutoa idhini kwamba aombewe, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, ni nani yule ambaye anaweza kufanya uombezi kwake Allah? Yani hakuna anayeweza kufanya uombezi kwake Allah isipokuwa kwa nini? Kwa idhini yake. Na hii ni dalili ya wazi kwamba hakuna atakayeweza kufanya hilo jambo. Kwa hiyo nyinyi mtawaombaje hawa watu tu wakawafanyia uombezi? Uombezi gani? Allah ameshawaidhinisha? Hajawaidhinisha. Sasa nyinyi mnawafanyaje kwamba waombe? Na miongoni mwa njia ambayo imewafanya wafanye hivyo hawa washirikina, Allah si ni mfalme, si ndivyo? Al-Malik. Sasa wao Allah akamfananisha na wafalme wa duniani au marais, kwa sababu rais, wewe huwezi kumfikia rais kirahisi, umpelekee shida yako, inawezekana? Ili umpelekee rais shida yako, unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa ufanye nini? Pite pite huko, si ndivyo? Aiwa, tafuta watu wa karibu karibu na rais wakufikishie jambo lako hivyo. Ima kwa sababu unaukenda wewe mwenyewe inaweza asikuelewe, asikusikilize kwanza vizuri, sababu ana mambo mengi, unampotezea muda. Kwa hiyo natafuta wale wa karibu kama vile bunge, mawaziri, si ndivyo? Hao wanaweza kuzungumza na rais na shida yako itafika, itasikilizwa vizuri. Lakini ukienda yeye, unaweza kuongea hujamaliza, anakwambia unaweza kuongea hujamaliza, anafanyaje? Anakukatisha, anakwambia utakuja baadaye. Lakini kama ni waziri mwenzake, atamkatisha? Atamsikiliza vizuri, na ile shida yako itasikilizwa, si ndivyo? Sasa hizi ni hali za wafalme wa duniani. Kwa sababu gani wao wanafanya hivi? Kwa sababu hawa wafalme hawazijui hali zetu huku, au wanazijua? Hawazijui hali zetu. Kwa hiyo wanahitajia mtu wa kufanyaje? Wa kuwafikishia hizi hali, wajue kwamba raia wake wana hali gani. Ndio kama vile wabunge, siku kwa wabunge, na mbunge naye hawezi kujua hali za raia wake wote. Kwa hiyo chini yake kuna nani? Chini yake na chini ya balozi. Hizo ni hali za duniani. Sasa na Allah naye ni hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajui hali zetu sisi. Allah hana hizo hali. Sasa wao kwanza kumemfananisha Allah na nani? Na wanadamu. Huu sio ushirikina? Ushirikina. Mfananisha Allah na wanadamu, wanadamu madhaifu ambao wanahitajia msaada kwa wanadamu wenzao ili mambo yaende. Allah hayuko hivyo. Allah anajua hali za wanadamu wake wote. Hahitaji. Kwa hiyo wewe muombe Allah moja kwa moja, si anasikia? Hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani kwamba Ud'uni astajib lakum. Aya nyingine inasema hivi baada ya hii ud'uni astajib lakum, kwamba niombeni nitakujibuni. Aya nyingine inasema kwamba anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, fa inni qarib. Ikiwa waja wangu watakuuliza kuhusiana na mimi, je, niko mbali sana, wanahitaji wanisemeshe kwa sauti ya juu ili nisikie? Ambie hapana, fa inni qarib, nipo karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya muombaji atakaponijibu, atakaponiomba, si ndivyo eh? Kuna haja kwenda kuomba kaburini? Yani wewe na rais akwambie kwamba rais aseme hivi, raia yeyote mwenye shida anifate ofisini, si ndio? Nitasikiliza shida zake, au namba yangu hii hapo, mwenye shida anipigie. Hivi wewe utampigia rais au utaanza kupita huko kwa balozi, mwenyekiti, si kitu gani? Hizi ni njama za shetani kutaka kufanyaje? Kuingiza watu katika ushirikina. Sawa? Naam. Tayib. Hiyo ni kaida ya pili. Kaida ya tatu inasema, kanuni ya tatu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim. Hakika Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alidhihiri kwa watu ambao wamefarikiana, yani wako makundi makundi katika ibada zao, wanatofautiana katika ibada zao. Wazi? Minhum man ya'budu almalaika, katika wao wapo wanaoabudia malaika. Wa minhum man ya'budu al-anbiya, na wapo katika wao wanaoabudia manabii. Wasalihin, na wapo wanaoabudia watu wema. Wa minhum man ya'budu al-ashjar, wapo wanaoabudia miti. Wal ahjar, wapo wanaoabudia mawe. Wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal qamar, wapo wanaoabudia jua na mwezi. Wao unaona wametofautiana, yani makundi makundi. Aya, mtume akafanyaje? Waqatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akawapiga vita wote. Walam yufarriq bainahum, hakutofautisha baina yao, kwamba huyu kidogo kwa sababu anaabudia malaika, huyu kidogo ana nafuu nafuu kidogo, ah, wapi, huyu kidogo kwa sababu anaabudia manabii. Hamna, yeye anayeabudia manabii, anayeabudia watu, anayeabudia miti na mawe, wote hukumu yao ni moja, hakuna tofauti. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah mtukufu aliposema, waqatiluhum, wapige vita wote hao, hatta la takuna fitnatun, mpaka isiwepo fitna. Fitna ni nini? Shirk, ushirikina, mpaka ushirikina usiwepo. Wayakuna dinu kulluhu lillah, na iwe dini yote ni kwa ajili ya Allah, yani iwe ni apwekeshwe Allah peke yake. Kwa hiyo hayo makundi makundi yao, huyu anaabudia miti, sijui anaabudia mawe, huyu anaabudia malaika, yote hayo takiwi. Sawa? Naam. Wadalilu shamsi wal qamar, na dalili ya jua na mwezi kuwa havitakiwi kuabudiwa ni qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah mtukufu aliposema, wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za kujua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake, na kwamba yeye ndiye peke yake anastahiki kuelekezewa ibada, kutokamana na kuwa amepwekeka katika haya ya uumbaji wa mwezi na jua, kwamba yeye ndiye anastahiki kuelekezewa ibada. Wa min, Allah anasema wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, miongoni mwa aya za kumjua Mola wenu kwamba peke yake yeye ndio yuko peke yake na anastahiki kuelekezewa ibada ni kule kuwaumbia usiku na mchana. Nani mwingine anaweza kuumba usiku na mchana? Nani anaweza kuumba usiku? Nani anaweza kuumba mchana? Nani? Washamsu walqamar, na jua na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamar. Sasa yeye aliyoviumba hivi anawaambia msibisujudie. La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, Msujudieni Allah ambaye ndiye kaviumba. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyie kweli mnamwabudia yeye peke yake, basi msivisujudie vingine. Wadalilu almalaika, na dalili ya kwamba malaika hawatakiwi kuabudiwa, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah mtukufu aliposema, wa yawma yahshuruhum jamia, siku ambayo Allah atawakusanya viumbe wote. Thumma yaqulu lilmalaika, kisha atawaambia malaika, siku ya kukusanya, siku ya kiyama hiyo. Kisha atawaambia malaika, atawauliza, ahaulai iyyakum kanu ya'budun. Hili swali si kwamba Allah hajui. Muulize shekha yule kwamba Allah hili swali anajua au hajui. Hili swali Allah anajua au hajui? Na mimi nikusudia kukuamsha, sikusija kusudia kuuliza swali. Allah kubariki. Naam. Wa yawma yahshuruhum jamia, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua, atawakusanya watu wote katika uwanja wa mahesabu. Thumma yaqulu lilmalaika, kisha atawauliza malaika. Malaika watakuwepo malaika, sawa eh? Ahaulai iyyakum kanu ya'budun, hivi hawa watu kwenu nyie ndio walikuwa wanaabudu, walikuwa wanakuabuduni nyinyi? Hapo Allah anataka kufanyaje? Kufedhehesha hawa watu, kuwafedhehesha na kuonesha kwamba ibada zenu hazikuwa sawa. Si kwamba yeye Allah hajui, anajua vizuri. Malaika watasemaje? Sikia majibu ya malaika. Malaika watasema hivi, qalu, malaika watasema subhanak, utakasifu ni wako Allah, umetakasika na hizo ibada za kufanywa sisi ndio wa kuelekezewa ibada, wewe umetakasika na hilo. Afa akasemaje? Anta waliyuna min dunihim, wewe ndio Mola wetu kipenzi. Ama wao sisi hatuna mapenzi nao, sisi hawa watu sisi hatuna mapenzi nao. Yani wamewakataa sasa wale washirikina. Sisi hawa hatuna nini mapenzi nao, sisi tunakupenda wewe peke yako. Kwa hatuwezi tukubali sisi watufanyaje, watu waabudie. Haya, watasemaje? Bal kanu ya'buduna aljinna, hawa hawakuwa wanatuabudu sisi, walikuwa wanaabudia nini? Majini. Yani yale majini yalikuwa yanajibadilisha na yanawadanganya kwamba ni malaika, wanaabudia yale majini, wanafikiri wanatuabudia sisi malaika. Umeona? Yani majini yanafanya hizo kazi. Bal kanu ya'buduna aljinn, hawa walikuwa wanaabudia majini. Aktharuhum bihim mu'minun, wengi katika watu wanayaamini majini, wanaamini majini kwamba yanaweza. Katika watu ambao wanachafua jamii kwenye hizi zama hizi, na hii ni kutokamana na watu kuto kuifuatilia dini yao, ndio maana wanapotea. Sawa. Kuna shehe mmoja anaitwa shehe kwa sababu ndivyo anafahamika hivyo, lakini hakustahiki kuitwa hivyo, kwa sababu shehe ni jina ambalo ni tukufu, linaashiria heshima fulani ya kidini, si ndivyo eh? Lakini huyu anaitwa hivyo shehe, tunamuita kwa sababu anaitwa hivyo, lakini sio kwamba anafaa kuitwa hivyo. Anaitwa Dr. Sule, si mnamjua huyu bwana? Yeye anaonekana ni shehe na anafundisha watu masuala ya dini na amejikita kwenye masuala ya tiba sana. Kashafundisha watu sana ushirikina kwenye masuala ya tiba. Yapo ni mwingine ambayo ashatangulia kuyasema yeye, watu wakimwamini kama daktari. Katika ambayo ameyasema huyu bwana ni kwamba alikuwa anaelekeza watu kupata mali, sijui unachukua kitu gani, sijui unga, mchele, sijui unaenda kupeleka sijui sehemu gani huko, unaviweka pale kama sadaka. Alafu sasa baada ya hapo ukienda sijui mgodini ukachimba dhahabu unazipata kwa wingi. Huyu ni shehe, anaitwa shehe, lakini sio ajabu kwa watu kwa sababu ni masufi. Haya mambo kwao yapo.
Hivi huu si ni ushirikina wa wazi? Au nyinyi mnaonaje? Katika mazungumzo yake anazungumza, anasemaje? Anakwambia ukisema eti ukaombe dua, unaumwa, omba dua upone, huponi, uponi mpaka ufanye kitu. Lazima utoe sadaka, ujikurubishe, sijui uchinje, ufanyeje, hapo utapona. Huyu shehe eti. Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Qur'an ni nini? Ni shifa, si ndivyo? Dr. Suli anasemaje? Ukisoma Qur'an peke yake hauponi. Si ndio hawa washirikina? A antum a'lam amillah, hivi nyinyi ndio mnajua zaidi au Allah ndio anajua? Yaani wewe Allah anakwambia kwamba hili linafanya hivi, wewe unasema halifanyi mpaka ufanye hivi. Haona, yani akili zimeshafisidika, zimeharibika. Mtu anazungumza maneno tena kwa ujasiri. Lakini angalieni, mlisikia sufi yoyote anayemkemea huyu? Haipo. Sababu wote lao moja. Mimi sijasikia, hata kwa sababu mimi sifuatilii mitandao, inawezekana nyinyi mmeshafuatilia, mmeshasikia. Lakini mimi sijasikia. Huenda yupo ambaye nilimsikia anakemea hili, nilimuona kwenye video. Ni yule mwingine naye ndio Sheikh nani Shafi. Unajua Sheikh Shafi? Nini si ofisi, sufi, sijui aeleweki, lakini yule huwa anawapinga sana masufi. Si mnamjua? Yule sijui ni hizbi ile. Haeleweki yule, lakini yeye anapiga sana masufi. Asili yake yule alikuwa ni Ansari Sunna, ndio asili yake. Baadaye akaja akaingia kwenye masuala ya mihadhara, makongamano ya mpe huyo msome Mathayo 14 sijui 10 na ngapi, akaingia huko akabobea huko akawa hivyo. Baadaye akaja akawa sintofahamu yeye na wenzake hivi na hivi na hivi, lakini yeye anawapinga pinga sana. Yaani wakiwa wanakosea mambo yeye anawapinga, kwa sababu nishashuhudia mengi kwake akiwapinga hawa watu. Kwa hiyo katika watu ambao alikuwa akiwapinga ni anampinga huyu Dr. Sudi ambaye wanafanya naye kazi moja ya dawa ya makongamano haya ya Biblia na Qur'an, anampinga kumkosoa. Hakuna mwingine nishamsikia. Wengine wote wamenyamaza. Wote. Sababu lao moja. Tayib. Wa dalilu al-anbiya qawluhu ta'ala, dalili ya manabii kauli yake Allah mtukufu aliposema, idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, kumbuka pindi Allah atakapomuuliza Isa ibn Maryam, a anta qulta linnas, hivi wewe Isa, wewe ndio uliowaambia watu. Sahihi hii ni radi kwa nani? Kwa Wakristo. Si ndio wanamwabudia Isa? Aiywa. Anawaambia a anta qulta linnas, hivi wewe ndio iwe Isa, wewe ndio uliowaambia watu, ittakhidhuni, nifanyeni mimi, wa ummi, na mama yangu, ilahaini min dunillah, kuwa hawa ni waungu, sisi tuwe ni waungu wawili kinyume na nani? Na Allah. Isa akasema qala subhanak, utakasifu ni wako wewe, umetakasika na ushirikina. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, haikuwa mimi kwangu niseme mambo ambayo sio haki yangu, mimi sina haki ya kuambia hivyo. In kuntu qultuhu, ikiwa nitakuwa nimesema hivyo, faqad alimta, we Allah unajua, yani siwezi nikakudanganya, we unajua. Ta'lamu ma fi nafsi, unayafahamu yaliyomo ndani ya nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsik, lakini mimi sifahamu yaliyomo kwenye nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe ni mjuzi zaidi wa mambo ya siri yaliyojificha. Kwa hiyo hii ikawa ni radi na majibu kwa nani? Kama Nasara wanaomuita Yesu ni nani? Mungu. Qauluhu ta'ala, na kauli yake mtukufu aliposema, wala ya'murukum, na wala hawakuamrisheni, yani manabii, An tattakhidhu almalaikata wan-nabiyina arbaba, muwafanye malaika na manabii kuwa ni waungu wengine wasaidizi. Manabii hawajaja kufanya hiyo kazi. Ayamurukum bilkufr, hivi watakuamrisheni ukafiri, baada idh antum muslimun, baada ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Kwa hiyo kuwaambia watu wakaabudie manabii au malaika ni kuwatoa kwenye nini? Kwenye Uislamu. Wa dalilu salihin, na dalili ya kwamba watu wema hawataki kuelekezewa ibada, kauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah mtukufu aliposema, ulaika alladhina yad'un, hao ambao wanawaomba, hao ambao wanafanyaje? Wanawaomba. Yabtaghuna ila rabbihimul wasila, wao wanatafuta kwa Mola wao kwa kufanya ibada. Yabtaghuna ila rabbihim alwasila, wanatafuta wasila. Hapa ni ibada, ambazo hizi ibada ndizo zinazowakurubisha wao kwa nani? Kwa Mola wao. Sawa. Yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab, wanashindana ni nani atakayekuwa karibu zaidi na Mola wake kwa kufanya matendo mema. Wao wanashughulika na hilo. Yaani nyie mnahangaika na kuabudia, hali ya kuwa wao hawana habari na nyie. Wao wanahangaika na nini? Na kufanya matendo yatakao wakurubisha kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia rehma yake. Wayakhafuna adhabahu, na wanaogopa adhabu yake. Hao mnaowaomba hao. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, hakika adhabu ya Mola wako ni yenye kutahadhariwa. Hutaki kujiaminisha na adhabu ya Allah. Wa dalilu al-ashjar, na dalili ya kwamba miti haitaki kuabudiwa, wal ahjar, na mawe, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah mtukufu aliposema, afara'aytumul lata wal uzza. Allata wal uzza wa manata, haya ni majina ya masanamu ambayo asili yake walikuwa ni watu wema, walipokufa wakayatengenezea nini? Masanamu yao kwa lengo la eti wawakumbushe, wakiwa wanawaona wale watu wanakumbuka ibada zao walivyokuwa wanajitahidi kumwabudia Allah. Kwa hiyo inawahamasisha na wao kufanya ibada. Shetani aliwaekea hiyo shubha miaka ya nyuma huko, basi hawakuwaabudia hawa watu. Zile zama zilivyoondoka zikapita, elimu ikaisha, wakaja kikaja kizazi kingine ambacho hakijui, kijinga ni hakijui masuala ya ushirikina. Shetani akawaambia, mnaona haya masanamu, wazee wenu walikuwa wanayaabudia, walikuwa wakitaka mambo wanakuja hapa. Umeona eh? Ya maana shetani ameanzia wapi? Kaanzia wapi? Mbali. Na shetani huwa na mkakati mrefu, ana mpango mrefu, yani hafanyi haraka. Kwa hiyo wakaja watu wakaanza kuyaabudia, ndio haya Allata wal Uzza. Kwa hiyo Allah anawaambia hivi, hamuwaoni haya masanamu Lata, Uzza wa Manata thalithata al-ukhra, na huyu Manata ambaye ni mwingine watatu. Sawa. Hivi hamuoni kwamba hawakunufaisheni wala hawakudhuru? Kwa nini mnayaabudia? Kwa nini mnayaabudia? Jambo ambalo Ibrahim alayhi salam alilifanya kwa masanamu yale. Ibrahim alipolingania watu wake hawaelewi, basi akawa anayavizia tu. Siku moja wakawa wanaenda kusherehekea sherehe zao huko, wakampitia na Ibrahim, twende. Mbia Ibrahim, hayya bina, twende bana tukasherekee kule. Kwa sababu Ibrahim alikuwa ni mtoto katika ile familia, kukataa waziwazi ni vigumu. Sawa? Wale wakampiga pale. Kwa hiyo Allah anasema fanadhara nadharatan fi nujum faqala inni saqim. Akatazama juu hivi kwenye nyota juu, akamwambia bana, mimi naumwa. Mimi naumwa, kwa hiyo mimi nendeni.
Sio? Wakaondoka. Alipoondoka Ibrahim akasema huu ndio muda wangu sasa kwenda kufanya kile nilichokusudia. Akayafata yale masanamu, akayauliza, qala ala taakulun, akaanza kuyauliza, nyie masanamu mnakula, mnakunywa, mnafanyaje? Sio kwamba hajui kwamba hayali au hayanywi, anajua kwamba hayafanyi chochote, sawa. Anayeuliza tu, hakuna linalojibu pale, si ni masanamu. Basi akayabomoa yote, afu limoja akalibakiza kubwa kubwa lao, akaliacha pale. Hizi ni mbinu hizo, mbinu za kimapambano za Ibrahimu alayhi salam. Afu huyo akaondoka zake. Wale mabwana washirikina wakarudi kutoka kwenye sherehe zao, wakaenda kwenye masanamu yao huko, wanakuta masanamu yamefanyaje? Yamevunjwa vunjwa. La, la, la. Wakashangaa sana, nani kafanya hivi? Man faala hadha bi alihatina, ni nani amefanya haya mambo kwa waungu wetu? Hivi hizo ni akili kweli? Yaani sasa mnamuuliza nani? Yaani ni nani mnamuuliza kwamba kawaua waungu wenu? Kawaua. Basi wakasema, wakaambia na bana, sami'na fatan yuqalu lahu Ibrahim, tulimsikia kuna kijana anawasema sema au masanamu, huyu ni hata Ibrahim. Kwa hiyo mfateni Ibrahim, mlete hapa. Wakamfuata Ibrahimu alayhi salam mpaka pale kwenye masanamu, wakamuuliza, wewe Ibrahim, wewe ndiyo umefanya haya, umefanya hichi kwa masanamu yetu? Ibrahim akamwambia, muulizeni mkubwa wao huyo. Huyo si aja nani? Aja. Si niseme hajafa, sijui atafanyaje. Huyo si hajadhurika. Muulizeni huyo mkubwa wao. Wakatazamana we. Afu akamtazama na Ibrahim pale. Kumbe wewe hivi wewe hujui kama hili aliongei? Allah musta'an. Aka sasa kama aliongei, sasa nyinyi mnaabudu vipi kitu hakiongei, akili hakiwanufaishi? Vipi sasa mnakiabudu? Hivi hiyo ilikuwa ni hoja inatosha kabisa. Yaani itakiwa pale waseme bana sasa ushirikina basi. Ilikuwa hivyo. Lakini basi wameelewa. Tiani. Tukifanya sasa, wana wewe sasa unataka tuchezee akili. Huyu cha kufanya huyu ni kumchoma moto. Lakini kwanza kabla ya hapo walimpeleka kwa yule mfalme wao, alikuwa anaitwa Namrud. Namrud bin Kanaan. Huyu naye alikuwa anadai kwamba yeye ni Mungu. Anadai yeye ni nani? Mungu. Sasa wakampeleka Ibrahim pale. Ibrahim akamwambia Allah ni yule ambaye anahuisha kuficha. Alimuuliza, man rabbuk? Nani Mola wako? Akasema alladhi yuhyi wa yumit. Ni yule anayehuisha na kufisha. Yule akamwambia na ana uhyi wa umit. Na mimi nahuisha na ninafisha. Si Mola wako anafanya hayo? Mimi anafanya. Basi tukifanya alifanya nini pale ile mfalme? Aliagiza wafungwa waletwe pale. Afakamlishwa mmoja auliwe pale. Akasema unaona? Nimeua na mwacha hai, nenda. Wa ana uhyi umit. Yule akaona sasa hichi kichwa hichi kibovu hakitakiwi kujadiliwa kwenye sura kama hii. Akamwambia fa inna Allah ya'ti bish-shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib. Si wewe si Mungu? Hakika Allah analitoa jua kutoka mashariki, Sawa? Sasa wewe na wewe si ni Mungu wewe litoe kutoka wapi? Magharibi. Fabuhita alladhi kafar, yule akapatwa na hasira. Sasa hawezi, si ndivyo? Basi akaamrisha kwamba huyu Ibrahimu huyu kamtieni moto, ndeni mkamtie moto huyu, maana yake tustarehe, tustarehe, tuachane naye tena, yani tunamsumbua, maana yake huyu asumbua vitu. Wakaenda kumtia moto Ibrahim. Wanasema walikusanya kuni kwa kipindi cha siku 40. Kwa kuni zilikuwa nyingi sana sana, kiasi cha kwamba hata wao walikuwa hawawezi kumweka kwenye zile kuni kutokana na ule wingi. Yaani unaona hizo zilikuwa ni hasira. Siku inatosha tu, wakamfunga tu kuni tatu na makaratasi karatasi, wakamwagia mafuta akamchoma. Siku inatosha. Sasa kuni zote hizo nini? Zote za nini? Mnachoma mtu mmoja tu. Yaani ndio kuni zote hizo. Hizi zilikuwa ni nini hizo? Yaani hii kuhakikisha kwamba hapo sasa mnateketeza mtu au mnateketeza kuni. Basi walichokifanya wakatumia yale makorombeo wanayaita yale ili wamdumbukize mule katikati. Wakamrusha kwa kutumia yale madude. Ibrahim akaingia mule tap, wakawasha moto. Yuko ndani ya moto Ibrahim, moto unawaka. Basi wao kwa huko pembeni huko wanashangilia kwamba adui yao wamefanyaje? Wamemmaliza. Basi Ibrahim alayhi salam akamwomba Mola wake. Sawa, alisema hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Na hii ni dua ambayo mtu anatakiwa aiombe anapokuwa kwenye matatizo, inamkomboa kwenye matatizo. Matatizo yote yale ambayo yamekupata, sema haya maneno, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ndio maneno aliyosema Ibrahim, maneno machache tu. Allah anasema qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwa hiyo dua Allah akauamrisha moto, na Allah yeye innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ndio jambo lake, si mpaka ashuke kama alivyosema yule jamaa kwamba ashuke aje atengeneze daraja kama alivyofanya wale wazungu. La, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hiyo aliwaambia ule moto kun, ni herufi ngapi? Mbili. Kun bardan wa salaman ala Ibrahim. Ikawa hivyo hivyo. Kwa ule moto sio kama ulizimika. Allah hakuambia moto uzimike. Hakuambia moto ufanyaje? Uzimike. Isipokuwa ule moto aliuamrisha usifanye kazi yake, uwe baridi na uwe salama. Kwa moto ukaendelea kuwaka, ukawaka we mpaka unaisha. Wale jamaa moto umeisha, anajua sasa tushammaliza nani? Ibrahim. Wanamuona Ibrahim huyu hapo yuko vizuri kabisa, kasalimika. Unaonaje hapo? Hii kwa inatosha kuwafanya wamwamini, si ndivyo eh? Sasa mtamfanyaje mtu kama huyu? Inabidi tumumfuate. Kama nyinyi mlikuwa mnaamini ushirikina unaweza, basi huyu hapa ndio mshirikina mwenyewe, huyu ndio akufuata huyu. Kwa hiyo anachowaambia ndio chenyewe. Lakini hawakumwamini mpaka baba yake akamwahidi kwamba wewe Ibrahim, wewe illam tantahi lanarjumannaka, kama hutoacha haya mambo yako haya ya kutusumbua sumbua sisi, tutakupiga mawe na tutakufukuza. Sawa? Ibrahim akasema hamna shida, mimi nitaenda kwa Mola wangu. Nitakimbia kwa wapi? Ndio kwa sababu ya Ibrahim kuondoka, kaachana na familia zake na nini, au kaondoka huyo. Inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Hapa tunapata mafundisho makubwa sana katika jambo zima la kusimamia nini? Haki. Simamia haki, usiteteleke. Allah atakusimamia na atakunusuru.
Atakunusuru. Kwa hiyo hii ilikuwa inazungumzia masanamu. Afara'aytum Lata wal Uzza wa Manata athalithata ukhra. Akasema wa hadithu Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu qala kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Hunain, tulitoka sisi yani hao masahaba pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake kuelekea eneo linaloitwa Hunain. Wa nahnu hudatha'u ahdin bikufrin, na sisi tukiwa bado hatuna muda mrefu tumesilimu, yani tumetoka kwenye ukafiri. Wa nahnu hudatha'u ahd, na nini, na sisi bado tuna muda mfupi wa kuwa kwenye Uislamu, yani hatuna muda mrefu tumetoka kwenye nini? Ni ukafiri. Nahnu hudatha'u ahdin fil kufr, sisi ni wageni bado hatuna muda mrefu tumetoka kwenye ukafiri. Ina maana bado wana zile athari za itikadi za nini, za ushirikina ule bado wanazo. Sasa walilmushrikina sidra, tukaona washirikina wana mti mkunazi, sawa, yakufuna indaha, wanakaa pale kwa ajili ya kufanya ibada. Nutuna biha aslihatahum, na wanatundika silaha zao katika ule mti kupata baraka zake. Yuqalu laha dhatu anwat, ule mti unaitwa dhatu anwat, ndio jina lake, yani dhatu anwat maana cha kutundikia, wanatundikia silaha zao. Famararna bisidratin faqulna, tukapita katika ule mkunazi tukasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat, na sisi tutafutie mkunazi wa kutundikia silaha tutakaopata baraka kupitia mti huo kama wao waliokuwa nao. Sawa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake, Allahu akbar. Yani maana jambo hili linastajabisha. Innaha sunan, hakika huu sasa ni mwenendo, yani ni mwenendo wa kuwaiga watu. Qultum, ni mwenendo wa kuiga huu ambao nyinyi mnausema. Walladhi nafsi biyadihi, namwapia yule ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake. Kama qalat banu Israil, nyinyi mmesema kama walivyosema Banu Israil li Musa, wakimwambia Musa, ij'al lana ilahan, tujalie sisi tuwe na Mungu kama lahum aliha, kama waliokuwa wao na nini na Mungu. Na nyinyi na Banu Israili mmefanana hapo, yani mtaka muige wa nani? Washirikina, mfanye kama wao. Qala innakum qaumun tajhalun, Musa alayhi salam aliwaambia watu wake, hakika nyie ni watu ambao ni wajinga, hamjui haki za Mola wenu vizuri, ndio maana mnaomba hicho mnachokiomba. Tayib. Kwa hiyo hii hadithi inatufundisha nini? Tusiige mambo ya washirikina, sawa? Tufuate mambo yetu ya nini? Ya Uislamu. Allah anasema qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum, nyie mna dini yenu na mimi na nini? Dini yenu, na mimi na dini yangu. Nyie mnachokiabudu nyie sicho mnachokiabudu mimi. Kwa kila mmoja afanye ya kwake. Hautaki Muislamu kufuata dini yao, na hii ni dalili kubwa sana ya Muislamu kuto kujishirikisha katika sikukuu za kikafiri kama vile Pasaka, mwaka mpya, Christmas, si ndivyo eh? Hoja ni nini? Lakum dinukum waliya dini, nakula vyakula vyao na nini na nini, yote hayafai, yote hayo hayafai. Bali wanachuoni wamezungumza maneno mazito sana, akiwemo Sheikh al-Islam Ibn Qayyim, mtu kula vyakula vya watu na kutoa ushirikiano katika sikukuu zao linampelekea mtu kuingia katika nini? Katika ukafiri waliokuwa nao hao watu. Kwa lazima uhifadhi dini yako.
Tena ongea naye tu vizuri, akikuletea chakula kafiri katika sikukuu zao, waambie nyie mna ibada zenu na sisi tuna ibada zetu. Haya maneno magumu. Atakwambia hichi ni chakula tu, ni chakula cha sikukuu zenu, sisi hatutumii hizo hivi chakula vya sikukuu zenu, nyie mna ibada zenu, lakum dinukum waliya dini. Kwani wao hawajui kama sisi tuna dini yetu na wao dini yao? Hawajui hilo. Sasa wewe unachokificha ni kitu gani ambacho wao hawakijui? Unamkumbusha tu. Na Wakristo wengine kama wale wa Sabato wanakuwa wanaisoma dini ya Uislamu na mienendo ya Waislamu wanakuwa wanaisoma makanisani. Unasiri tunalifahamu hilo? Basi liko hivyo. Haya mimi sijasikia, bali nimeyasikia, sijaambiwa, nimeyasikia kwa Mkristo, tena mchungaji mwenyewe ananieleza haya maneno kwamba wao wanausoma Uislamu. Anaambiaje kwamba hivi nyinyi Waislamu nyinyi hamchoki, eti kila muda msikitini, kila muda msikitini. Kweli nyinyi kweli mmemkusudia kumwabudia Mungu? Yaani unaacha kazi unaenda msikitini mara 5 kwa siku, lakini sisi siku moja au mbili. Mimi sitaki kumwamini, sababu ningekuwa naamini singesilimu. Kama wanakuwa na maneno maneno fulani hivi ya kuonesha kwamba haoni ubaya na dini yako, lakini kiuhalisia lan tarudha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Huo ndio uhakika. Usihadike na maneno yao haya hata kidogo, wala msitumie kama mfano katika mazungumzo yenu kwamba Kristo hao pia wanakiri. Wakafa billahi shahida, Allah anatosha kuwa nani? Shahidi. Huna haja ya makafiri wa nini sasa? Hawa hawazungumzi kwa kheri. Hata ukimsikia kafiri padri anazungumza kanisani, sijui Uislamu bana ni dini nzuri sana. Hey, unaona watu wajistiri, mimi napenda sana stara zao. Si uwe Muislamu? Si uwe Muislamu kama unapenda. Kama unapenda kuwa nani? Muislamu. Sasa kila siku tunakuona uko kanisani unalingania ukafiri wako kila siku, afu unaanza kusifu tabia za Uislamu. Huyu anataka akupunguzie wewe chuki, usione baya kwake. Mwisho wa siku akikupa chakula chake au akikukaribisha kwenye madhabahu yao, umzungumze vizuri. Hizo zinaitwa propaganda. Sinaelewana vizuri eh? Anaowaambia ni Wakristo, eti tunapenda mavazi ya Uislamu, afu anawaambia wote wamevaa vimini na misketi na minini. Kwa nini asiwavalishe hayo mavazi? Kwa hiyo maneno matupu haya maana. Wavae tuanze kuona sasa Wakristo sasa hivi wanavaa nini? Wanavaa nini? Hijabu. Hijabu bwana. Wanavaa niqab. Haya, waenda kanisani wamevaa niqab. Sasa mwisho wa siku watakuwa watofautiana na Waislamu. Inabidi tuwasibane kama ndio hivyo, si watu wa Waislamu tu. Lakini sasa unakaa unasema maneno tu, lakini hana vitendo. Yana maana hayo kweli? Hana maana. Kwa hiyo huyu akawa anasemaje huyu padri, huyu mchungaji anasemaje? Nyinyi Waislamu taratibu zenu, wake zenu wanawaheshimu, wanawanyenyekea sana. Kwanza hatoki bila ruhusa yako. Alafu pia akija mtu kwake hamruhusu kuingia mpaka uwepo. Anazungumza mchungaji ya maneno, yeye ndo anayazungumza. Lakini nyie hampokei mikono ya wanawake nyinyi katika dini yenu. Kamsikiliza wewe, sema bwana, kuna mambo wanayajua yapo katika dini ambayo sisi tunaogopa kuyafanya, kuwafanyia wao, wakati ambapo wao wanajua kwamba usahihi ni huu. Mfano ni upi? Mkristo kama huyu anayejua kwamba dini yako inasema hivi na hivi, ukienda ukampa mkono kama ni mwanamke, si anajua kwamba umekhalifu sheria yako au hajui? Anajua. Anajua Uislamu wako unakukataza kufanya hivi, lakini alipokuletea mkono ukapokea, anajua hapa tena hamna kitu hapa.
Ndio? Tayib. Kwa Muislamu hatakiwi kuficha kitu katika dini yake, kwa sababu hao wanaowaficha wanajua. Sasa unaficha kitu gani kinachojulikana? Dhihirisha. Bali kwenye kudhihirisha dini ndiko kudhihirisha ile dini yako ni ibada. Ni nini? Ni ibada ambayo inampendeza nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhihirishe. Na ukidhihirisha dini unawachukiza makafiri, na kuwachukiza makafiri ni pia ni nini? Ni ibada nayo. Yaani kafiri akichukia kwa sababu ile dini yako ilivyo, hiyo ni ibada unalipwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatakiwa achukie. Sasa unataka kumfurahisha nini? Unamfurahisha nini? Wewe unataka kumfurahisha ni nani? Mola wako na Muislamu mwenzako, ndio huyu ndio kufurahisha. Sawa? Imekuja kwenye Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Muhammadur Rasulullah walladhina amanu ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaba wastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Hapa ndio mahalu shahid, yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Haya maneno haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza kwa ujumla wake, anawazungumzia maswahaba namna ambavyo dini ilivyoanza. Imeanza kwa mmoja ambaye ni nani? Mtume. Sawa? Anasema mathalu Muhammad Rasulullah alladhina amanu ma'ahu ashidda al-kuffar rahmau bainahum tarahum ruk'an sujadan, yani zile ibada zao, tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, wanatafuta fadla za Allah na nini na radhi zake. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama walizokuwa nazo, alama za nuru katika nyuso zao zinatokamana na kule kuswali kwao, wana nuru katika nyuso zao. Dhalika mathaluhum fi at-Taurat wa mathaluhum fi al-Injil. Hii mifano kama hii, sifa kama hizi zimetamkwa pia kwenye Taurat na kwenye nini? Kwenye Injil. Yani Mayahudi na Manaswara wanazijua sifa za maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kamathali la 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 dhalika mathaluhum fi at-Taurat wa mathaluhum fi al-Injil kazar'in. Aywa, jazakallahu khaira. Kazar'in. Hapa Allah anataka kutoa mfano sasa, ni kama vile mmea, si ndivyo eh? Kazar'in akhraja shat'ahu, ni kama vile mmea umetomoza nini ule mche, chipukizi ile, akhraja shat'ah. Sasa hii shat'ahu, hii shat'uhu ni nani huyo? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kitu kimoja. Mmea unavyoota sasa kantoka mti kamoja hivi, kazarin akhraja shat'ah, huyo ni Mtume Muhammad peke yake, ndio kapewa utume. Sasa anatakiwa alinganie, kaanza yeye hivyo, kazarin akhraja shat'ahu faazarahu, ikatoa matawi. Yale matawi ndio wale masahaba walikuwa wanamwamini mmoja mmoja, kuanzia Abubakari lakini Ali bin Abi Talib na wengineo, mmoja mmoja wanatia nini? Wanatia nguvu, si ndivyo? Kila akiongezeka Muislamu, Mtume anazidi kupata nini? Nguvu, anapata nguvu. Ndio huo mmea unapoota hivi, likaota tawi, ule mmea unazidi kufanyaje? Kuimarika. Likiota tawi, mmea unaimarika. Likiota tawi, mmea unaimarika. Fazarin akhraja shat'a faazarahu fastaghlaba, ukawa ule mmea sasa ushakuwa na nguvu, unaona ushakuwa mti sasa, si ndivyo eh? Wastawa ala suqi, ukatulizana katika lile shina lake. Maana yake sasa unaweza ukapanda ukatikisa ukafanyaje, ushakuwa na nguvu. Ndio Uislamu mpaka ukawa na nguvu kweli kweli. Kwa kule Uislamu kuwa na nguvu na ukadhihiri kwa watu ni kama vile ule mmea unavyokuwa na nguvu na ukadhihiri, yujibu zurraa, ule mmea unakuwa unawafurahisha na unastajabisha wakulima. Sasa napenda hapo tayari mmea wake ushakomaa, ushaanza kutoa, ushatoa matunda, si muda huu anakuwa na furahi, si ndivyo eh? Unamfurahisha.
Sawa? Allah anasema liyaghidha bihimul kuffar, liyaghidha bihim alkuffar. Hawa waumini hivi walivyo, amewafanya wawe hivyo ili awachukize waumini kupitia, awachukize makafiri kupitia nini? Waumini. Liyaghidha bihimul kuffar, ili Allah awachukize makafiri kupitia waumini. Kafiri akikuona umesimama hivi anachukia. Kwa hiyo Allah amekuweka hivyo wewe ili umchukize nani? Kafiri. Kumchukiza kafiri kwa lengo la katika kusimama kwenye dini ni nini? Ni ibada. Na hii ni dalili ya kwamba yoyote anayekuwa anawachukia masahaba, yeyote anayewachukia nani? Masahaba ni nani? Ni kafiri. Kwa sababu Allah akasema liyaghidha bihim alkuffar. Hapo wanaingia mashia rafidh ambao wanawachukia nani? Masahaba, wasi Waislamu. Hapa maneno ameyasema Ibn Kathir, ukisoma tafsiri yake utakutana na hayo maneno, dalili hiyo ya wazi. Tayeb, tushamaliza eh? Alqaidatu rabia, kanuni ya nne, anna mushriki zamanina, hakika ya washirikina wa zama zetu, aghladu shirkan, shiriki yao ni nzito zaidi, min alawwalin, kuliko washirikina wa zamani. Kwa nini? Lianna alawwalin, kwa sababu washirikina wa zamani yukhlisuna lillahi fi shidda, wanakuwa na ikhlas kipindi wana shida, wana tabu. Wayushirikuna fi raha, na wanafanya ushirikina wakiwa wapi? Wakiwa na raha. Wao ni wa zamani. Wa mushriku zamanina, ama washirikina wa zama zetu, shirkuhum daimun, ushirikina wao umeendelea. Maana yake ni ushirikina umedumu. Hivi unajua anaendelea hapa ni nani? Shetani. Sinaelewa vizuri. Hizi ni khutwa za shetani ambazo anazipanga kwa watu, ana malengo yake haya. Kwa hiyo wale wa zamani walikuwa wakiwa na shida wanamwelekea nani? Allah. Wakiwa na raha wanaingia kwenye ushirikina. Shetani sasa kaendelea, amewafikisha watu kwa kuwafanya kwamba sasa ni ushirikina pote pote, kwenye raha na kwenye nini? Kwenye shida. Nasallallahu salamata wal afia. Na akasema shirkuhum wa mushriku zamanina shirkuhum daimun, washirikina wa zama zetu ushirikina wao ni wakudumu, fi raha wa fi shidda, katika raha na nini na tabu. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kwa yake Allah mtukufu aliposema, fa idha rakibu fil fulk, pindi wanapokuwa hawa washirikina wa zamani wakipanda majahazi, da'u Allah mukhlisina lahu ddin, wanamuomba Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Falamma najahum ila albar, pindi tunapowaokoa tukawafikisha nchi kavu, idha hum mushrikun, mara tu wanaanza kufanya nini? Ushirikina. Washirikina wa zama hizi utawasikia wanamuita Yesu mule kwenye jahazi, si ndio? Hey, wanamuomba Yesu, Yesu wangu, si Yesu, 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 Yesu mule. Hii ni balaa, mpaka likawa ni neno wameshalizoea. Ikimtokea jitu hata kama kuna kitu kimemponyoka bahati mbaya, anasemaje? Yesu wangu. Yesu wake. Yeye na Yesu. Wakati wote yeye na Yesu. Kwenye magari yao wanaandika Yesu sijui nani, si Yesu sijui nani, Yesu, Yesu, Yesu. Hivyo. Ukiuliza Yesu ni nani, anakuambia ni mwana wa Mungu. Si ndio? Sasa kama Yesu ni mwana wa Mungu, huyo Mungu mwenyewe yuko wapi? Kwa hiyo wao wana Mungu wangapi? Wanasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, hakika wamekufuru wale wanaosema kwamba Allah ni watatu wa watatu. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa Allah illa ilahun wahid. Kwamba wao wanasema kwamba wamekufuru wale wanaodai kwamba Mungu ni watatu wa watatu. Kwa hiyo wao wana Mungu wao, waungu wao, si ndivyo ndivyo?
Wakiwa na swali yetu wanataka kufanya ibada, si wanasema Mungu jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa hiyo na Mungu, kuna Mungu Baba ambaye ndio Allah, ndio nani? Ndio Allah. Alafu kuna Mungu Mwana ambaye ni nani? Isa mtoto wake. Alafu kuna Roho Mtakatifu ambaye ni Jibril alayhi salam, ambaye yeye ndiye anashusha wahi kwa manabii. Mungu watatu. Kwa hiyo Wakristo ukisikia nakwambia usiku wa jana nimeshukiwa na Roho Mtakatifu, yani maana yake wao itikadi yao wanaamini kwamba mpaka sasa hivi ukiwa mchungaji anakuwa Roho Mtakatifu anakushukia, anakupa wahi. Huyo Roho Mtakatifu ni nani? Ni Jibril alayhi salam. Sawa eh? Kwa hiyo wanatumia hizo njia kuwalia watu pesa zao. Anakuja pale na papai, anawaambia hili papai limebarikiwa, nimeambiwa na Roho Mtakatifu usiku wa jana, Roho Mtakatifu. Alafu inaonekana Mtakatifu, Roho Mtakatifu anashuka usiku tu. Sasa mara nyingi ni usiku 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 usiku. Umeona? Lile papai litauzwa, litanunuliwa kwa bei kubwa sana. Kumbe kaliagiza huko kutoka shambani. Umeona wajamaa walikuwa tapeli. Allahu musta'an. Lakini tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze sisi wote. Hii yote kwa sababu watu ni wajinga. Hawataki kusoma, hawataki kufuatilia mambo. Hao Wakristo hao wangeamua kufuatilia hii dini yao, wangekuwa wote Waislamu. Mbona kuna mifano mingi sana. Hivi mnajua Mkristo hana hoja ukimwambia kwamba kwa nini ufuate Uislamu? Kwa nini usiwe Muislamu? Hivi mnajua kwamba hawana hoja? Wajaribu tu, mtafute Mkristo yote unayeweza kuzungumza naye. Afu mwambie kwa nini usiwe Muislamu. Afu mwenye anavyohangaika, hana hoja kabisa ya kukupa kwamba kwa nini asiwe Muislamu. Hana hoja kubwa anayoitumia, atakwambia babu yangu, babu mzaa babu, sina baba yake, na nani na nani, sijui na nani na nani na nani, wote wale walikuwa Wakristo, kuna mimi Kristo. Hoja ile ile waliotoa washirikina kwa nani? Kwa Ibrahim, si ndivyo eh? Inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Si ndio hoja hiyo? Ndio wanayo Wakristo wengi. Inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun.